Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tuna ibada ya kumshukuru Mungu. Amen. Kumrudishia Mungu sifa, utukufu na shukrani, kwa kuwa tumejua ya kwamba yeye ni Mungu. Mahali tulipovuka tumejua ya kwamba ni yeye ametuvusha. Jinsi tulivyoinuka tumejua ya kwamba ni yeye ametuinua. Kuna mahali tulijua ya kwamba hatutoinuka, lakini Mungu Baba kwa rehema zake na neema yake, mkono wake umetuinua tena. Kwa hiyo kwa ufahamu kabisa katika akili zetu tunajua ya kwamba si kwa nguvu zetu wala si kwa uweza wetu, bali ni kwa nguvu na uweza wa Roho wake Mtakatifu tumefika hapa tulipo. Kwa nguvu zake Mungu na uweza wake Mungu tumefika hapa tulipo. Hakika tunakwenda kurudisha utukufu, sifa na shukrani kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninakukaribisha sana kwa moyo wa unyenyekevu katika ibada hii, na ninayesema nawe ni Mama L wa Jesus is the Way. Nimesimama katika nafasi hii kama mtumwa wa Bwana Yesu, ni chombo cha Bwana Yesu. Kwa hiyo imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kukuokoa. Usiweke kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu wa Mungu yupo pamoja na sisi kwa kuwa tumekusanyika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na mwenye jina, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na Mungu Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Amen. Fungua moyo wako. Maombi ya shukrani ni lazima. Kumshukuru Mungu ni lazima. Kama ilivyo lazima kuomba, na ndivyo ilivyo lazima kumshukuru Mungu. Na tendo la shukrani sio tendo la hisia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linaniambia mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele na uaminifu wake ni wa vizazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunajua Mungu wetu ni mwema tu. Haijalishi wapi tumepita, Mungu ni mwema. Bado fadhili zake ni za milele, bado uaminifu wake juu yetu ni bado Mungu mwaminifu na juu ya kizazi chetu chote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na heri yule aaminie na kufungua kinywa chake na kumtukuza Mungu na kumshukuru. Basi nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Amen. Roho Mtakatifu wa Baba, asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa nafasi hii uliotupa kwa ajili ya utukufu wako. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hakika umetupa nafasi. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante. Ile tu kwamba sisi kukumbuka yuko Mungu astahilie kurudishiwa utukufu na shukrani na heshima na kusifiwa na kuimbiwa. Ile tu kwamba Roho Mtakatifu umetupa ufahamu huu, umetupa akili hii, umetupa pumzi yako ikatuwekea akili hii ndani yetu, umetupa neema hii ya sisi kurudi kwa Baba yetu wa mbinguni. O Baba, asante. Ile tu kwamba tumejua hili ni neema yako Bwana. Asante kwa kutujaza neema yako, neema yako ya shukrani, neema yako ya utoshelevu iko pamoja na sisi Bwana. Neema yako Bwana ya utoshelevu isiyotupungukia. Baba, ninasema asante. Asante kwa kuijaza mioyo yetu na shukrani Bwana. Baba, ninakuzidi kukukaribisha katika ibada hii Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tumekusanyika, mimi na watoto wako wote pande zote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ni watoto wako Bwana Yesu, kwa kuwa Baba ulimwaga damu yako takatifu kwa ajili ya sisi watoto wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Umetununua Baba yetu wa mbinguni, umetununua kwa damu yako ya thamani. Sisi ni wa thamani mbele zako Bwana Yesu. Asante Bwana, asante Baba, kwa jina lako tumekusanyika. Baba, ni kama mtumishi wako ninaingia katika kwenye kiti chako cha rehema na neema. Naingia na watoto wako hao Bwana, naingia na kanisa lako Baba. E Mungu, nakusihi rehema zako juu yangu mimi mteule wako, mtumishi wako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya jina lako unisamehe Bwana. Nilipokosa ninatubu, ninaomba unisamehe. Nimekosa mbele zako Baba, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kujua na kwa kutokujua. Nisamehe Bwana, dhambi za wazi na dhambi za sirini Bwana. Naomba unisafishe kwa damu yako takatifu. Nimeamua kukukimbilia we Baba, nisiaibike milele. Ni kwako Baba kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Sante Baba kwa kunisamehe. Kwa kama chombo chako Baba, nitakase, nisafishe Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kunisafisha. Sante Roho Mtakatifu. Nami sasa Baba ninatubu kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana, kwa ajili ya wateule wako hawa Baba. E Mungu, nakusihi kwa wingi wa huruma na rehema zako, msamehe baba huyu, msamehe kijana huyu, msamehe binti huyu, msamehe mama huyu, wasamehe watoto hawa, wasamehe wazee hawa, waoshe kwa damu yako takatifu, wasamehe wao na ndugu zao na familia zao Baba, wasamehe, samehe Baba ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, hata maadui zetu, wasamehe Bwana, kwa kuwa Baba hawajui walitendalo. Waoshe watoto wako hawa kwa damu yako takatifu, watakase kwa damu yako Bwana. Safisha mioyo yao, roho zao, nafsi zao kwa damu yako sasa Baba, tupate kukuabudu wewe Mungu katika roho na katika kweli. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu, ninakufungulia kila mlango wa maisha yetu. Chukua nafasi yako Bwana, chukua nafasi yako katika ibada hii. Roho Mtakatifu wa Bwana, tuongoze, tushauri, endelea kututazama macho yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, ongoza ibada hii sawasawa na mapenzi yako, kwa kuwa Baba uliikusudia na ulijua itakuwepo kabla hata hujaumba misingi ya dunia. Mungu utangazaye mwisho kabla ya mwanzo, ninasema asante. Ninaimwagia ibada hii damu ya Yesu, na kila eneo unapopita ibada hii ninaachilia damu ya Yesu, nguvu zako Roho Mtakatifu wa Bwana zikafunike ibada hii kwa jina la Yesu Kristo, na moto wako Roho Mtakatifu wa Mungu ukateketeze kila pando ambalo sio pando la Bwana katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa, na kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa kwa jina la Yesu. Mapando yote kwenye nafsi zetu, kwenye roho zetu, kwenye mioyo yetu, kwenye maanga, baharini, nchi kavu, ninaachilia damu ya Yesu kama moto la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kila mapando ya adui mwovu shetani na mawakala wake wote yanang'oka sasa na kuteketea kwa moto la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Hakuna chochote cha giza, hakuna nguvu yoyote ya giza ambayo itakayoweza kusimama na kuzuia kusudi la Mungu aliyolikusudia kupitia ibada hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante, ninatangaza ushindi wa damu ya Yesu juu ya kanisa lako Bwana, ushindi wa damu ya Yesu Baba kupitia sifa hizi Baba zinazokuja kwako na shukrani zote tunakurudishia we Bwana katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kumtukuza Yesu maishani mwetu, endelea kumtukuza Kristo kupitia neno lake Baba. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante. Utukufu na heshima ni vyako Bwana. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuna ibada ya kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu, kumfurahia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno la Mungu ambalo linasimama kama msingi, tutasimama na neno la Zaburi 107. Amen. Na msingi wa neno utasimama katika ule mstari wa 22. Mstari wa 22, Zaburi 107, neno la Mungu linasema ya kwamba na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Na tumtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu linasema tumtolee, tumtolee nani? Tumtolee Bwana, tumshukuru Mungu, tumtolee dhabihu za shukrani, dhabihu za kushukuru.
Tunazitoaje hizi dhabihu za kushukuru? Kwa mioyo yetu na kwa vinywa vyetu. Amen. Tukiamini kwamba Mungu ni Mungu astahilie kushukuriwa, hakika tutasimama kumtolea shukrani. Mungu ni Mungu astahilie kuimbiwa. Tena neno la Mungu linasema imbeni kwa akili. Amen. Kwa hiyo tunaimba kwa ufahamu, tunamjua tunayemwimbia, tunamjua tunayemtukuza, tunamjua tunayemshukuru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu ule mstari wa kwanza unasema mshukuruni Bwana. Amen. Haleluya. Kwa kuwa ni mwema. Haleluya. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesimama katika nafasi hii kama kuhani. Amen. Na napenda nikukumbushe ya kwamba sisi tuliokombolewa na mkono wa watesi, Mungu ametukomboa. Baba akatukusanya kutoka nchi zote, akatukusanya kutoka mashariki, akatukusanya kutoka magharibi, akatukusanya kutoka kaskazini, akatukusanya kutoka kusini, kwa sababu tulitangatanga sana jangwani. Tulitangatanga sana katika njia ya nyika. Njia ya nyika ni njia ambayo haina matumaini. Hatukuona mji wa kukaa. Tuliona njaa, tuliona kiu, nafsi zetu zilikuwa zikizimia, tuliona kushindwa na kuanguka. Lakini ninachojua ni kitu kimoja tu. Tulipomlilia Bwana. Amen. Zaburi 107 mstari wa 6. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao zote. Tulipomlilia Bwana, wapendwa, tulipoliitia jina la Bwana Yesu, hakika tumeuona wokovu wa Bwana. Na niko hapa katika nafasi hii kupata kumshukuru Mungu. Hata kama dunia itanyamaza, nitasimama na kumshukuru Mungu, kwa kuwa mimi nimeona na nimeshuhudia kwamba Mungu anawainua watu wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu amelitetea kanisa lake. Mungu ametutetea usiku na mchana. Ametuongoza katika njia ya kunyooka. Ametujulisha ya kwamba ipo njia ya uzima. Ametutetea tena na tena. Ametuinua tena na tena. Ametufanya tupate kwenda mpaka mji wa kukaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sisi tuliokuwa tumekaa kwenye giza na uvuli wa mauti. Mstari wa 10. Sisi tuliokuwa tumekaa katika giza na uvuli wa mauti, ametufungua. Sisi tuliokuwa katika ufungwa, katika taabu za chuma, katika gereza, ametufungua. Na vitu vingine vilitupata kwa sababu ya maasi yetu. Tuliliasi neno la Mungu, tulienda kinyume na neno la Mungu, tukadharau neno lake. Hata mstari wa 12, akatudhili kwa moyo wa taabu, tukajikwaa wala hatukuwa na msaidizi. Lakini tunajua neno moja tu, tulipomlilia Bwana, tulipoenda mbele zake kwa kutubu, tulipoenda zake kwa kumlilia na kuliitia jina lake, tukamwambia Baba tusaidie, maana tunazama, alituponya nafsi zetu wapendwa. Na ndio maana mpaka leo hii tunaishi, na ndio maana mpaka leo hii tunausimulia wokovu wa Bwana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake kwetu sisi ni za milele na uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Alitutoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja malango ya shaba, akayakatakata kabisa mapingo ya chuma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akalituma neno lake, mstari wa 20, akatuponya, akatutoa katika maangamizo yetu yote. Tunamshukuru Bwana kwa maana fadhili zake na maajabu yake kwetu sisi ni kuu sana. Amen. Nasi leo hii mstari wa 22 ambao ni msingi wetu, tunamtolea Bwana dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umetutenda mema, umetutenda mema, umetutenda mema, Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimina moyo wako kwa Mungu. Ibada ya shukrani, sahau yote, amini ya kwamba Mungu ametenda, anatenda na atatenda. Fungua moyo wako, mshukuru. Amen. Neno la Mungu linaniambia ni jambo jema kumshukuru Mungu. Kwa jambo jema ni jambo la kupendeza, ni jambo linalopendeza. Katika vitu vyema unavyoweza kuvifanya hapa duniani, kimojawapo ni kumshukuru Mungu. Ni jambo jema kumshukuru Mungu na kulitangaza jina lake na kutangaza fadhili zake na kutangaza uaminifu wake. Na sisi tunakwenda kufanya jambo jema, tumekusanyika kufanya jambo jema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo shukrani sio jambo la kupoteza muda, kwa sababu wengi wanadharau shukrani, lakini shukrani inafungua milango. Shukrani inakuinua, inakutoa utukufu hadi utukufu. Shukrani kwa Mungu. Kuna watu mnawashukuru wanadamu kuliko hata kumshukuru Mungu. Kuna watu mnajisifu wenyewe kuliko hata kumsifu Mungu. Kuna watu mnawasifu wanadamu kuliko hata kumsifu Mungu. Kuna watu mnasifu kazi zenu, mnasifu mali mlizopata kuliko hata kumshukuru yule aliyewawezesha kupata mali. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Umetutenda mema, umetutenda mema, umetutenda mema Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Tuimbe wote, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Wewe ni Mungu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Tuimbe wote, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Twakushukuru, umetutenda mema, umetutenda mema, umetutenda mema Baba. Twakushukuru, umetutenda mema, umetutenda mema, umetutenda mema Yesu. Fungua kinywa chako, tumshukuru Mungu pamoja. Mwambie Baba, asante, umetutenda mema, umenitenda mema Bwana. Hata hapa nilipofika ni mkono wako. Mwambie Baba, asante, umenitenda mema Bwana. Huu uzima nilio nao ni wewe Bwana. Mwambie Baba, asante, umenivukisha kwenye mito na mabonde ya uvuli wa mauti. Mwambie Baba, asante, umenitenda mema Bwana, umenitenda mema Bwana. Hata wale waliojua kwamba leo hii sitafika, lakini Mungu, mema yako yamenifikisha leo. Ni mkono wako ulio mwema umenitendea. O Baba, asante. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, ni sisi watoto wako Bwana, Katika agano la damu ya Yesu Kristo Mwokozi tumekusanyika. Kwa Roho wako Mtakatifu Bwana tumekusanyika. Kwa neema hii Bwana iliyokutukusanyisha tena sisi pamoja. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana kwa nafasi hii. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana kwa kuwa Baba uko ndani ya kila mmoja wetu. Asante Baba uko juu ya ibada hii Bwana. Uko juu yetu ukiongoza ibada hii kwa ajili ya utukufu wako. Asante Baba, asante kwa kuwa umetutenda mema. Baba, pumzi tulio nayo ni wewe Bwana. Asante Baba kwa kuwa umetulisha, umetuvisha, umetunywesha Baba. Unatuwazia mema usiku na mchana Baba. Unatuwazia mawazo ya amani Baba. Asante Baba yetu wa mbinguni. Umetupa kula Bwana, umetupa kuvaa Baba, umetupa kulala mahali pazuri, umetupa neema yako Bwana. Tunatembea katika neema yako Bwana. Asante Bwana Yesu, umetutenda mema Bwana. Umetutenda mema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo. Baba wa utukufu ni wewe. Umetutenda mema Bwana. Tuseme nini Bwana? Sante Bwana Yesu kwa kutufanya kukuamini Baba. Sante Roho Mtakatifu kwa kumdhihirisha Kristo maishani mwetu. Asante Baba yetu wa mbinguni, umetutenda ya ajabu Baba. Ni nani Mungu kama wewe? Ni nani wa kufanana na wewe Bwana? Umetutenda mema Baba yetu wa mbinguni. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Tunasema asante Bwana. Tulipopita kati ya mabonde ya uvuli wa mauti, tumekuona Baba ukitushindia. Umetushindia tena na tena Baba. Tulipokulilia na kukuomba Baba, umetujibu kuliko tunayowaza na tunayoomba. Umetujibu kupita fahamu zetu. Umetuinua tena na tena Baba. Asante Baba yetu wa mbinguni. Oh, haleluya, Yesu ni Bwana. Baba, neno lako linasema tukutolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yako makuu kwa kuimba Bwana. Oh, haleluya. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Baba wastahili heshima na utukufu. Yesu ni chaguo langu la milele, tukiwa na wewe tuna amani tele. Twainua mikono Yesu, tunakuabudu. Maisha yetu yote tunayatoa kwako. Yesu ni chaguo letu la milele Baba, tukiwa na wewe tuna amani tele. Twainua mikono tunakuabudu. Maisha yetu yote tunayatoa kwako. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Oh, asante Bwana Yesu, unastahili Bwana. Ndiyo Baba, unastahili. Mwambie Yesu unastahili, unastahili Bwana. Ni wewe Baba unastahili.
Hatustahili kugusa hata sehemu ya utukufu wako. Hatustahili kugusa hata sehemu ya utukufu wako Bwana. Hatustahili kugusa hata sehemu ya heshima yako. Ni nani Mungu kama we Bwana? Ni nani aliyetupenda na kutununua kwa damu yake takatifu? Ni wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ni nani aliyeacha mbingu, akaacha vyote mbinguni, akaja kutuokoa sisi wanadamu? Ni wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni nani aliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, Mungu mwenye nguvu? Ni wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ndiwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu wastahili heshima na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana lililo hai lenye nguvu katika Tito 2:13 imedhihirishwa ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Oh, haleluya! Asante Bwana, asante Baba. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Mungu wewe ni Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Baba, tunasema asante kwa kuwa Bwana umetufunulia haya. Mwili na damu havijatufunulia haya, bali ni wewe Baba yetu wa mbinguni umetufunulia hili Bwana, ya kwamba wewe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ndiwe Mungu. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante. Asante Baba kwa maana umetuinua Bwana. Tulipotangatanga jangwani, tulipotangatanga katika nyika, Baba umetukusanya kutoka nchi zote, kutoka pande zote, umetuweka Bwana. Tumekuwa sisi kundi moja, tumekuwa kundi moja, na Yesu Kristo ndiye mchungaji wa kondoo wa kundi hili. Yesu Kristo, tumesikia Bwana, umetufanya kuisikia sauti yako, tukaingia zizini mwako Bwana. Baba, tunasema asante. Ni nani Mungu kama wewe? Ni nani Mungu kama wewe? Tunalibariki jina lako Baba. Oh, haleluya. Kabla sija kuchagua, wewe ulinichagua. Kabla sija kupenda, umenipenda kwanza. Umeniketisha Yesu pamoja na wewe, ili nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni. Kabla sija kuchagua Yesu, wewe umenichagua. Kabla sija kupenda, umenipenda kwanza. Umeniketisha pamoja na wewe, ili nikuwakilishe duniani, Yesu niwakilishe mbinguni. Yesu wastahili heshima na utukufu. Mungu wastahili heshima na utukufu. Baba wastahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka kwako, twainua mikono, tunakushukuru, tunainama, tunainama Yesu, tunainuka kwako Baba. Oh, tunakuabudu, tunainama Baba, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunapiga magoti, tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea. Wewe ni Mungu. Tunapiga magoti, Tunasujudu, tunanyenyekea, wewe ni Mungu Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Asante Bwana, unastahili Bwana. Wewe ndio unayetuangazia jua, wewe ndio unayetupa mvua Baba. Tunakushukuru mfalme wa amani, wewe unaigeuza giza kuwa nuru Bwana Yesu kwenye maisha yetu. Wewe ndio uliyegeuza njia ya mauti ikawa njia ya uzima maishani mwetu. Wewe ndio hujaacha maadui zetu kufurahi mbele za uso wa macho yetu. Wewe ndiye Bwana unatushangiliza kwa furaha ya wokovu wako Bwana. Ni nani Mungu kama wewe? Ni nani Mungu kama wewe Baba, uliyetukomboa kwa damu yako takatifu, ukatuketisha juu sana Baba, juu sana tumekaa na wewe Bwana Yesu, tumefufuliwa pamoja nawe Mungu Baba. Asante kwa kutufufua pamoja na Kristo, ukatuketisha pamoja na Kristo juu sana kupita ufalme wote, kupita mamlaka zote, kupita enzi zote, kupita usultani wote, kupita kila jina litajwalo, si katika ulimwengu tu, hata ule ujao. Baba tunasema asante. Asante tumekaa pamoja na wewe Bwana. Asante Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa kutuchagua tukuamini, tukuabudu na kukuishia wewe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba tunalibariki jina lako. Baba tunalitukuza jina lako. Wastahili Bwana, wastahili mfalme wa amani. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu wa fadhili, umetufadhili Bwana toka tumboni mwa mama zetu, kabla mimba zetu hazijatungwa Bwana, umekuwa ni Mungu wetu Baba. Ulitulinda matumboni mwa mama zetu, ulitulinda mfalme wa amani, ulitukinga na mabaya yote, ukatutoa tukiwa hai Baba, ukatutoa tukiwa salama Bwana. Adui walitufuatia Baba, walitufuatia kama nyuki, lakini Baba umetusaidia, ukawazimisha kama moto wa mwibani. Baba tunasema asante. Baba tunasema asante. Umetulinda kama mboni ya jicho lako Bwana. Hizi zote ni fadhili zako kwetu sisi tunaokukimbilia Baba. Hizi zote ni fadhili zako kwetu sisi wanadamu Bwana. Baba tunasema asante. Asante kwa kutuumba wanadamu Bwana, maana ungeweza kutuumba wanyama, lakini Baba umetuumba wanadamu tupate kukuabudu, tupate kukusifu, tupate kukutumikia, upate kutuvika taji Bwana. Baba tunasema asante. Asante Baba yetu wa mbinguni. Hizi zote ni fadhili zako Baba. Ninatangaza fadhili zako Baba. Kizazi hiki kisikie Baba, kizazi hiki kisikie, mataifa yote yasikie, kwa kuwa upo Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu unaishika maagano, Mungu uliye mwaminifu, jina lako ni mwaminifu, mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa mabwana. Wewe ndio unayemuinua mnyonge kutoka chini na kumpandisha juu. Baba asante, umetuinua Bwana, umetutoa jalalani Bwana, umetutoa Mungu, umetutoa katika mashimo ya uharibifu, umetupandisha juu, umetuketisha pamoja na wakuu, nasi tunalitukuza jina lako Baba. Asante, umelifanya jina lako lionekane kupitia maisha yetu, umelifanya jina lako lisikike kupitia sisi Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Baba asante, kwa maana hata hao adui wakituangalia, maadui zetu wakituangalia, wanakiri kabisa ya kwamba hakika yuko Mungu, yuko Mungu aokoaye. Kwa maana hata wenyewe wanashangaa, tumetokaje kwenye mitego yao, tumetokaje tukiwa salama. Wanashangaa sana Baba, mishangao imewapata Baba, lakini Yesu uko pamoja na sisi. Sisi tunajua wokovu wetu na Bwana, wokovu wetu na Mungu, wokovu wetu na Bwana aliyetufia msalabani, wokovu wetu na wewe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Hizi zote ni fadhili zako Bwana. Oh, haleluya. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako Yesu zinazodumu milele yote.
Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba, kuimba fadhili zako Baba zinazodumu maishani mwangu. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, ufananishwi. Wewe ni mwema, ufananishwi. Yesu ni mwema, ni mwema, ufananishwi. Mungu ni mwema, ni mwema, ufanani. Roho wa Mungu ni mwema, wewe ni mwema sana, ufananishwi. Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi ulivyonipenda upeo, wanifananisha sana. Ninafurahishwa sana na mambo yako, hakika wewe Bwana ni wa ajabu. Nimefurahishwa Yesu na pendo lako, jinsi unavyonipenda upeo. Nafurahishwa sana na mambo yako, hakika wewe Bwana ni wa ajabu. Napenda kuimba, kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, ufananishwi. Yesu ni mwema, ni mwema, ufananishwi. Yesu ni mwema, ni mwema, ufananishwi. Hakika Baba, wewe ni mwema, na wema wako Bwana uko siku zote. Bwana, umesema katika neno lako, hata wanadamu wasipokusifu, una uwezo wa kuinua mawe yakakusifu, una uwezo wa kuinua kitu chochote kikakusifu. Kwa kuwa Baba umesema vitu vyote umeviumba vikutumikie wewe Mungu. Wewe ni wa ajabu sana Baba. Baba, nasema asante, asante kwa maana umetupa kinywa cha kukusifu wewe, umetupa kinywa cha kukuimbia wewe Baba yetu wa mbinguni, umetupa kinywa cha kutangaza matendo yako Bwana, umetupa ufahamu huu Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu asante. Roho Mtakatifu wa Bwana asante. Asante kwa ushirika wako maishani mwetu. Hakika Roho Mtakatifu ni wewe unayetuongoza, unayetufundisha usiku na mchana. Wewe ndiye msaada wetu, hatuwezi chochote bila wewe. Hakika tumekuona Bwana. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, niseme nini? Wema wako ni mkuu maishani mwetu. Wewe ndiwe Mungu ambaye hujaacha hata unywele wetu mmoja upotee. Unajua mpaka hesabu za nywele za vichwa vyetu. Ni nani kama wewe Bwana? Hata dunia inapotuacha Baba Yesu Kristo, umedhihirika kama rafiki wa kweli, umedhihirika kama rafiki mwaminifu, umedhihirika kama rafiki mwaminifu Bwana. Hata baba na mama wanapotuacha Bwana Yesu Kristo, umedhihirika kama baba aliye mwaminifu. Baba, umesema katika neno lako, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake aliyemzaa na kumnyonyesha, lakini Mungu umesema wewe ni Mungu ambaye hutotusahau sisi watoto wako tuliokukimbilia Bwana. Umesema umetuchora kwenye viganja vya mikono yako Jehova. Umesema kuta zetu ziko mbele zako daima Bwana. Oh, haleluya! Yesu ni Mungu. Baba, nalibariki jina lako, mfalme wa amani. Asante Bwana, umesema hutotusahau kamwe Bwana. Umesema Bwana, wao wanaweza kuwasahau watoto wao waliowazaa na kuwanyonyesha, ukatuhakikishia Mungu, lakini mimi Mungu kasema wewe Mungu hutatusahau sisi Baba. Umetuchora katika viganja vya mikono yako, umesema Bwana, umesema Baba, hutoacha hata unywele wetu mmoja upotee Baba. Umesema hutoacha fimbo ya udhalimu ikae pamoja na wenye haki Baba.
ili wenye haki wasije wakanyosha mkono wao na kupotoka Baba. Mungu nakushukuru kwa kututhamini Baba. Mwanadamu ni nani hata umkumbuke Baba? Mtu ni kitu gani hata umwangalie Baba? Umemfanya mdogo sana punde kuliko malaika Bwana, lakini Mungu umembarikia vitu vyote Baba. Ninakuabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, nasema asante Bwana. Umesema unatulinda kama mboni ya jicho lako Bwana. Umesema anayetugusa sisi anagusa mboni ya jicho lako Baba. Oreba, asante, asante Yesu. Mungu wetu ni mwema sana Bwana. Baba, nakuabudu na kulitukuza jina lako, mfalme wa amani. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante Baba, asante. Hapa tulipofika ni mkono wako. Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Umetushangiliza Bwana kwa Roho wako Mtakatifu katika Kristo Yesu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu Baba. Furaha yako Mungu ni nguvu zetu Baba. Tuende wapi Baba? Kwako kuna maneno ya uzima. Tunakushukuru kwa kutulisha neno lako la uzima Baba. Umetufundisha na kutuongoza katika njia yake kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, tunasema asante. Oh, asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Nasema asante Mungu wa miungu, asante mfalme wa amani. Oh, haleluya, Yesu ni Bwana. Umeinuliwa juu Yesu, tunakuinua juu. Bwana Yesu, tunakuinua juu. Bwana Yesu we, tunakuinua juu. Bwana Yesu, tunakuinua juu. Bwana Yesu we, tunakuinua juu. Bwana Yesu, tunakuinua juu. Bwana Yesu we, tunakuinua juu. Bwana Yesu, Hosana juu mbinguni, duniani we amani, tunakuinua juu. O Yesu we, Hosana juu mbinguni, duniani we amani, tunakuinua juu. Bwana Yesu, tunakuinua juu. Yesu, tunakuinua juu. Bwana Yesu we, tunakuinua juu. Bwana Yesu we, tunakuinua juu, juu, juu Yesu. Hosana juu mbinguni, kanisa lako liwe amani, tunakuinua juu. Bwana Yesu we, Hosana juu mbinguni, Israeli we amani, tunakuinua juu. Bwana Yesu, Hosana juu mbinguni, Israeli we amani, tunakuinua juu. Baba yetu we, Hosana juu mbinguni, maisha yetu yawe amani, tunakuinua juu. O Yesu, O Yesu, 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 mkuhani mwaminifu, unastahili Baba, unastahili. O Yesu, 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 kuhani mwaminifu, unastahili, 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 tunakuinua juu. Bwana Yesu we, tunakuinua juu.
Bwana Yesu, tunakuinua juu. Bwana Yesu we, tunakuinua juu. Bwana Yesu, hosana juu mbinguni, maisha yetu yawe amani, tunakuinua juu. Bwana Yesu we, hosana juu mbinguni, duniani we amani, tunakuinua juu. Bwana Yesu, ndiyo Baba, tumechagua kuliinua jina lako Baba yetu wa mbinguni. Tumechagua kukuinua wewe Bwana. Uinuliwe juu Baba yetu wa mbinguni. Uinuliwe Bwana kupita chochote kwenye maisha yetu. Uinuliwe Bwana, na lisikike jina lako Bwana kuliko jina letu. Na lisikike jina lako Bwana kuliko huduma ulioweka ndani yetu. Na lisikike jina lako Bwana kwa ajili ya matendo yako yaliyo makuu. Na lisikike jina lako Baba yetu wa mbinguni kuliko nyumba zetu, kuliko kizazi chetu. Kisikike jina lako Bwana, lisikike jina lako pande zote Bwana, likasimame jina lako Bwana. Majina yetu yanapotajwa Bwana Yesu, lisimame jina lako. Majina ya watoto wetu yanapotajwa, lisimame jina lako Yesu. Majina ya mali zetu zinapotajwa, lisimame jina lako Yesu. Wewe peke yako ndio wa kupewa utukufu Bwana. Wewe peke yako ndio wa kuinuliwa Bwana. Majina ya huduma zetu ambazo Mungu zimetoka kwako zinapotajwa, lisimame jina lako Bwana. Baba, asante, si kwa uwezo wala nguvu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana. Milima yote imeyeyuka Bwana. Baba, tunakushukuru, si kwa uwezo wala nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu, ni kwa Roho wako Bwana unayetangaza neema, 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 neema Bwana. Neema yako ni kubwa maishani mwetu Baba, tunasema asante. Tunakutolea dhabihu za kushukuru na kusimulia matendo yako Baba kwa kuimba kwa vinywa vyetu na mioyo yetu. Baba, asante. Pokea sifa hizi Bwana, pokea shukrani hizi Baba. Sisi Baba tumeshukuru, lakini hatujui kushukuru jinsi inavyotupasa kushukuru, na ndio maana neno lako la Warumi 8:26 linasema uko Roho Mtakatifu mwenye kubeba kila udhaifu wetu. Roho Mtakatifu wa Mungu, beba ibada hii na ubebe udhaifu wetu wote, uzidi kumshukuru Mungu kama anavyopenda. Na ibada hii Bwana Yesu ikawe manukato madhabahuni mwako usiku na mchana, milele na milele, katika jina la Yesu Kristo. Ninaendelea kusema Yesu ni Bwana. Tunaendelea kusema Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sante Yesu kwa kuwa umetenda. Sante Yesu kwa kuwa umetufanyia kuliko hata tuliyoyawaza na tunayoyaomba. Umefanya Bwana, umefanya Baba, umetutendea Bwana, umelitetea kanisa lako, umefuta kesi za watoto wako Bwana kwa damu yako takatifu. Hati zote za mashtaka umezifuta Bwana Yesu. Hati za hukumu zimefutika kabisa kwa damu ya Yesu. Shetani hana cha kusimamia tena, kwa kuwa Bwana imesimama damu yako maishani mwetu. Nasi tuseme nini Baba juu ya haya? Wewe uko upande wetu Baba, hakuna chochote kinachotaka kuchukua juu yetu. Hakuna chochote Bwana cha kututenga na upendo wako ulio katika Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sante Mungu Baba uliye pendo. Sante kwa kutupenda kwa upendo wa milele na kutuchagua Baba kwa ajili ya utukufu wako. Sisi ni kazi ya mikono yako, tuna thamani kubwa mbele za uso wa macho yako, nasi tunakushukuru kwa kututhaminisha Bwana. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, thamani yetu ni neema yako juu yetu Baba, ni wokovu wako maishani mwetu Baba. Sante Bwana kwa kututhaminisha Bwana. Sante Baba yetu Bwana. Sante Baba yetu Bwana. Sante Baba yetu Bwana. Sante Baba.